Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vizuri, tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Jumapili hii nzuri ya leo. Ametuleta nyumbani mwake kumwabudu, na ni wakati mzuri wa kusikiliza neno la Mungu. Na somo letu siku ya leo lina kichwa kinasema faida za kuwa na Mungu. Faida za kuwa na Mungu. Sema faida za kuwa na Mungu. Sema tena faida za kuwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ile ya kwanza kuanzia mstari wa 17 mpaka mstari ule wa 19. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 17 mpaka mstari wa 19. Biblia inasema, haya basi wewe ujifunge viuno ukaondoke ukawaambie maneno yote niliyokuamuru. Usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mwenyewe mbele yao. Maana tazama, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Sema, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma. Sema tena, nimekufanya leo kuwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Sema, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Maana mimi nipo pamoja nawe. Sema maneno hayo, maana mimi nipo pamoja nawe. Sema tena, maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Sema, ili nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa Mungu akisema na Yeremia, akimuita na kumpa kazi kubwa na ngumu sana, kazi ya kuwahubiri mataifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kutoa unabii. Na kazi hii haikuwa ndogo. Tutaona hapo maandiko kuanzia sura ile ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 10. Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10, Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, Maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe. Sema, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe. Sema tena, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, sema angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa, sema ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia alitumwa kazi labda ni ngumu zaidi kuliko ile ambayo tumepewa sisi, hasa kwa majira yake. Tunaweza tukafanya kazi leo kubwa zaidi kuliko aliyoifanya kwa majira tulio nayo, lakini haina ugumu kama ugumu ambao ulikuwepo pale mwanzo. Leo neno la Mungu limeenea kila mahali, limehubiriwa na tunarejea. Lakini yeye Yeremia hakuwa anarejea yoyote. Kwa hiyo watu pia wenye ufahamu wa neno la Mungu walikuwa ni wachache. Lakini kwa wachache hao aliokuwa anatumwa kwao Israeli, walikuwa tayari wameshajijengea misingi yao, wamepanda tabia zao. Kuna mambo mengi ambayo walikuwa wakiyafanya na kuyaamini. Hasa Mungu anamtuma ili kwenda kung'oa yale ambayo watu waliyapanda na wamewazoea kuyafanya, kwenda kubomoa kila ambacho watu wamechukua muda mwingi kukijenga, kwenda kuharibu vitu vyao vizuri ambavyo vinawaingizia faida na kuangamiza. Na baada ya kufanya hivyo sasa, ili aanze tena kujenga na kupanda upya. It was not an easy. Haikuwa kitu ambacho ni rahisi sana. Ilikuwa ni task ambayo ni ngumu, ni nzito sana. Sasa kupitia Yeremia tunajifunza jambo moja. Tunajifunza juu ya faida ya kuwa na Mungu katika fahamu zetu. Sema kuwa na Mungu katika fahamu zetu. Sema tena, kuwa na Mungu katika fahamu zetu. Watu wengi leo duniani, hata baadhi yetu hapa, wapo katika mateso ama wanateswa na kuteseka na kuonewa na ibilisi siku zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu wamekataa au walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Unaweza ukawa hapa, lakini kwa dhahiri ulishakataa kuwa na Mungu katika fahamu zako. Umeshakataa kuwa na Kristo Yesu katika fahamu zako. Na unapokataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, kinachotokea mambo mengi sana yanaharibika. Unafanya vitu vingi ambavyo havipendezi. Fungua Biblia yako katika kitabu kile cha Warumi. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Warumi sura ile ya kwanza. Warumi sura ile ya kwanza.
Warumi sura ya kwanza, tutasoma kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Paulo mtumwa wa Kristo Yesu, aliyeitwa kuwa mtume na kutengwa, aihubiri injili ya Mungu ambayo Mungu amekwisha kuiahidi kwa kinywa cha manabii wake watakatifu, manabii wake katika maandiko matakatifu, yani habari za mwanawe aliyezaliwa katika ukoo wa Daudi kwa jinsi ya mwili, na kudhihirishwa kwa uweza kwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu, kwa ufufuo wa wafu, Yesu Kristo Bwana wetu, ambaye katika yeye tulipokea neema na utume, ili mataifa yote wapate kujitiisha kwa imani kwa ajili ya jina lake, ambalo katika hao ninyi mmekuwa wateule wa Yesu Kristo. Kwa wote walioko Rumi, wapendwa wapendwa wa Mungu, walioitwa kuwa watakatifu, neema na iwe kwenu na imani tokayo kwa Mungu Baba yetu na kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa maana namshukuru Mungu wangu katika Yesu Kristo kwa ajili yenu nyote, kwa kuwa imani yenu imehubiriwa katika dunia yote, katika dunia nzima. Kwa maana Mungu ni mwabuduye kwa roho yangu katika injili ya mwana wake, ni shahidi wangu jinsi niwatajavyo pasipo kukoma siku zote katika maombi, katika sala zangu, nikiomba nije kwenu hivi karibu, Mungu akipenda, kuifanikisha safari yangu. Kwa maana ninatamani sana kuwaona, nipate kuwapa karama ya rohoni, ili mfanywe imara, yani tufarijiane mimi na ninyi, kila mtu kwa imani ya mwenzake, yeye yenu na yangu. Lakini ndugu zangu, sipendi msiwe na habari ya kuwa mara nyingi nalikusudia kuja kwenu, nikazuiliwa hata sasa, ili nipate kuwa na matunda kwenu ninyi pia, kama nilivyo nayo katika mataifa mengine. Na wiwa na Wayahudi na Wayunani na wasio Wayunani, na wiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri injili hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Kwa maana sionei haya injili, kwa maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminie, kwa Wayahudi kwanza na kwa Yunani pia. Kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki ataishi kwa imani. Kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yameonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu, sema walipomjua Mungu, hawakumtukuza, sema hawakumtukuza kama ndiye Mungu, wala kumshukuru, bali walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu Kuwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege, na ya wanyama, na vitambavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha. Sema Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao, kwa maana walibadili kweli ya Mungu kwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya Muumba anayeabudiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha. Sema Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakiyatenda yasiyofaa, yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sema na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Rudia tena, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Rudia maneno ya tena. 1, 2, 3, rudia tena. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, jambo moja linalofanyika, Mungu anawaacha. Mungu si dikteta. Mungu huwa haingii kwa mtu na kukaa naye au kukaa kwake kwa nguvu. Shetani tu ndio huwa anafanya hivyo. Utaki utaki anaingia kwa nguvu hata bila ruhusa. Lakini Mungu anasema chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Anasema katika Ufunuo Yohana sura ya 3 mstari wa 18 mpaka 20, tazama nasimama mlangoni na bisha mlango, mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, mimi nitaingia na nitakula pamoja naye. Mungu anahitaji mwitikio wa mwanadamu, anahitaji uhiari wa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kuna watu ambao walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sio walikataa. Kuna watu hata hapa wapo wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Sasa nini kinachotokea unapokataa kuwa na Mungu katika fahamu zako? Kuna mambo kama 19 yanaambatana na wewe. Kwanza kabisa tumesoma utakuwa unapenda udhalimu wa kila, unatenda udhalimu wa kila namna. Utakuwa unafanya uovu na tamaa mbaya. Utakuwa na husuda. Utakuwa na tabia ya uuaji na fitina na hadaa. Utakuwa na nia mbaya. Utakuwa na msengenyaji, wasingiziaji, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye majivuno, wasio watu wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, hukubaliana pia na wao wayatendayo hayo. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha ili waufate ubatili. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mawili unaweza kuamua ukachagua kuwa tayari kuwa na Mungu katika fahamu zako, ama ukakataa kuwa na Mungu katika nini? Katika fahamu zako. Na unapomkataa Mungu, yeye naye anafanya nini? Anakuacha. Kitendo kinachofuata baada ya kumkataa Mungu, Mungu huwa anafanya nini? Anatuacha. Unabaki peke yako. Na ndio maana unaweza kuona wakati mwingine yale matokeo ambayo yalitakiwa kuonekana ama uliokuwa unayaona mwanzo ukiwa na Mungu, unaona matokeo yale hayatokei wala hayaonekani tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Yeremia anapewa jukumu kubwa sana la kuendea wana wa Israeli na kuendea mataifa na makuhani na wafalme. Akaambia Mungu akamwambia, usihuzunike, usiwaogope wao, nisije nikakufadhaisha mbele yao. Wewe nenda, kwa sababu mimi nipo pamoja nawe ili nifanye nini? Nikuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sema faida za kuwa na Mungu. Sema tena faida za kuwa na Mungu. Mungu anasema wakati wote tunapokuwa naye, tunapokutana na uadui wa namna yoyote, tunapokutana na vita ya namna yoyote, anasema tusiogope, ili mradi yuko pamoja nasi. Yuko pamoja nasi ili afanye nini? Ili atuokoe. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kizazi baada ya kizazi, majira kwa majira, kuna watu ambao wamekataa kuwa na Mungu katika fahamu zao. Ndio hao unaona watu wasingiziaji. Shaona tu ni mtu msingiziaji, mtu anayetunga tunga mabaya, msengenyaji, mtu anayejivuna, kila kitu yeye anaweza, kila kitu yeye anajua, kila kitu anaweza kufanya, hakuna kitu asichokijua. Unaona mtu huyu alishakataa kuwa na Mungu katika nini? Katika fahamu zake. Mtu aliye na Mungu katika fahamu zake atakuwa ni mtu mnyenyekevu, atakuwa ni mtu mpole, hata wasingizia watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atakuwa kama ni mtoto, atawatii wazazi wake wa kiroho na kimwili, atakuwa ni mtii. Ukishaona mtu ambaye hawezi kutii, unajua huyu mtu ameshaanza kukataa kuwa na Mungu katika fahamu zake. Na kinachofuata, mtu anamneo Mungu anafanya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Warumi sura ile ya kwanza mstari wa 28. Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Ukishakataa kuwa na Mungu, automatic akili zako hazifai. Utakuwa unawaza tu mimi, unawaza unampendeza Mungu, kumbe unaharibu. Unawaza nafanya hivi, kumbe unaharibu. Kwa sababu gani? Tayari umeshamkataa Mungu. Kwa sababu walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Akili zisizofaa ndio ambazo zinamuongoza mtu kufanya mambo pia vile vile yasiyofaa nini? Yasiyofaa, kwa sababu anatumia akili zisizofaa nini? Zisizofaa. Na kama vile walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu na kila namna ya uovu na tamaa na ubaya. Wamejawa na husuda na uwaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya na mengine mengi ambayo tumeyasoma mahali hapo. Kwa hiyo mchana wa leo ama siku hii ya leo, unaposikia neno hili popote ulipo, jaribu kuwaza, je, una Mungu katika fahamu zako ama umemkataa? Na kama umemkataa, ni dhahiri kwamba yeye naye amekuacha. Haijalishi unafanya nini katika nyumba ya Mungu. Ukishamkataa Mungu katika fahamu zako, yeye naye anakuacha. Unafuata akili zako zisizofaa, zinazokufanya ufanye mambo yasiyokupasa. Mambo hayo mengi sana tumeyataja hapo, karibu mambo 19 ama 18 hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa upendo, anatupenda, anatamani tuweze kuwa mbali na uonevu wowote wa Ibilisi. Anatamani kutuona tukiishi katika maisha ya ushindi, na hatimaye baada ya maisha yetu hapa tuweze kukaa pamoja na yeye mbinguni milele na milele. Ndio maana anatufundisha tena, anatuelekeza tena nini yatupasayo kuyafanya. Tunapaswa kuwa na Mungu ama kumkaribisha Mungu katika fahamu zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndipo ambapo tunaweza kufanya maagizo yoyote ya Mungu. Tukiwa na Mungu katika fahamu zetu, akili zetu zitakuwa zinafaa katika Kristo kuyafanya mapenzi ya Mungu. Hatuwezi kuyafanya tena yasiyofanya nini? Yasiyotupasa. Tunayafanya yasiyotupasa kwa sababu ya kukataa kuwa na Mungu katika fahamu zetu. Yeremia alipopewa agizo la kuendea Israeli na mataifa na wafalme na makuhani, alikuwa kijana mdogo. Kulingana na historia ama wanatheolojia wanasema ni kama alikuwa na miaka 17 wakati anaitwa. Akasema, Bwana Mungu, mimi siwezi. Siwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi kusema maana mimi ni mdogo. Biblia inasema Mungu akamwambia, usiseme mimi ni nani? Ni mtoto, kwa maana toka tumboni mwa mama yako nalikujua, kabla hujazaliwa nalikutakasa. Nimekuweka, hujajiweka mwenyewe, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwako, na utamwambia kila mtu kila neno nitakalokuambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, wafuate ukawaambie, wala usiogope wala usifadhaike, nisije nikakufadhaishe wewe mbele zao. Akasema, nimekuweka leo kuwa ukuta wa shaba na nguzo ya chuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Amemwekea fence, amemwekea uzio wa shaba na nguzo ya chuma, amemfanya kuwa kama nguzo ya chuma. Nguzo ya chuma ikishakuwa imemwagwa zege mahali fulani, kuitoa ni mziki mzito, ni kazi ngumu, huwezi ukaikata tu kiurahisi. Nguzo ya chuma, ukuta sio wa tofali, unatajwa kama amewekewa fence ya ukuta wa shaba. Akamwambia, sasa usiogope, usiwaogope, kwa maana mimi nipo pamoja nawe ili nifanye nini? Nipate kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wote tunapokubali kuwa na Mungu katika fahamu zetu, tumekubali ama tumejiweka katika mazingira mazuri ya kuokolewa katika mashindano, katika vita, katika mapambano yoyote yatakayotokea mbele zetu, kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na kama Mungu hayuko pamoja nasi, ina maana lazima awepo mwingine. Atakayekuwa pamoja nasi ni nani? Ni Shetani. Maana Biblia inasema sisi wanadamu ni nyumba ya roho. Unakuta watu wanasema unaabudu kanisa gani? Amina, naabudu kanisa la kiroho. Hakuna kanisa la kimwili, makanisa yote ni ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inategemea tu ni roho wa namna gani, ni roho wa Mungu ama ni roho wa Shetani. Kanisa lolote unaloliona linafanya ibada, linafanya chochote, lazima kuna roho ambayo iko ina initiate ile kazi mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ungekuwa unasema ninaabudu kwenye kanisa la kiroho la Kristo, roho wa Mungu. Lakini sema tu kanisa la kiroho, hata shetani ni roho. Na kwa sababu sisi ni nyumba ya roho, ni lazima ama Mungu au anakaa ndani yako ama shetani anakaa ndani yako. Lazima roho moja wapo hizi, roho mmoja awe ndani yako. Kwa hiyo ukikataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, Mungu anakuacha. Akisha kuacha, shetani anakuja anaingia kwenye fahamu zako. Sasa unakuwa na akili za shetani zisizofanya nini? Zisizofaa. Akili za shetani zinamfanya mtu aasi, zinamfanya mtu asitii, zinamfanya mtu awe msengenyaji, zinamfanya mtu awe mwongo, zinamfanya mtu awe ni mwenye husuda, mwenye kutamani, mwenye hila, mwenye kutunga mabaya, na vitu vyote hivyo vinavyofuatana viko initiated na roho ya Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Yeremia anatumwa na Mungu, anaambiwa amewekwa na Mungu katika Yeremia sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka 10, amewekwa na Mungu ili akang'oe na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda upya. Lilikuwa ni agizo gumu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuyatoa mazoea kwa mtu huwa sio kitu rahisi. Shetani alishakaa na watu hawa, alishawageuza na kuwaambia hii ndio rangi nyeupe, alafu nawaambia hapana, amewadanganya, hii sio nyeupe, hii ni nyeusi. Sio kitu rahisi. Kwa hiyo mtu anapotumwa kwenda kufanya kazi kama hii, kinachofanyika yani uadui unakuwa ni automatic, yani uadui unakuwepo kwa automatic, unaona? Yani ni kwamba ukitumwa tu namna hii, uadui unasimama pale pale ili kushindana na wewe. Kwa sababu unajaribu kuambia watu mambo ambayo ushazoea, alafu unawaambia hili silo. Mambo ambayo unayatenda unaambia hapana, hapa mmekosea. Kwa hiyo unainuliwa maadui wengi, hasa wale waliokataa kuwa na Mungu katika nini? Katika fahamu zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao Israeli walikataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu akawaacha. Halafu Yeremia anaambia nenda kwa hao hao niliowaacha, ukawabadilisha akili zao, ukawageuze tena ili wanigeukie mimi. Haikuwa kitu rahisi. Sema haikuwa kitu rahisi. Na hata leo sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kazi ya kuchunga watu namna hii kama ninavyofanya sio kazi nini? Sio kazi rahisi. Watu walishafundishwa toka akiwa na miaka 2, wakafundishwa kwamba hii sanamu sio dhambi. Hii sanamu inatupa, yani inatuweka katika kuamini kile ambacho kilifanyika sisi hatupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Toka akiwa na miaka 2, miaka 3, miaka 4, anaona sanamu ndani. Akienda hekaluni kuna sanamu. Miaka 10, miaka 20, sasa na miaka 50. Unamwambia hapana, hapo ulikosea. Hatupaswi kuwa na sanamu. Sio kitu rahisi. Sema sio kitu rahisi. Sio kitu rahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeremia sura ile ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 10 tusome tena.
Neno la Bwana lilijaa kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywani, katika kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi leo wanajaribu kui simplify, wanajaribu kuirahisisha huduma ya kinabii. Huduma ya kinabii sio mchezo. Mtu akilala tu akiota ndoto, halafu kesho akaona alichokiota, anasema mimi ni nabii. Nabii ni zaidi ya kuota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Nabii ni zaidi ya kuota nini? Nabii ni zaidi ya kuona maono halafu yakatimia. Kuona tu maono halafu yakatimia sio kusema wewe ndio umekuwa nabii. Kila mtu hapa anaona maono na anatimia. Kila mtu hapa, hakuna mtu asiyeota ndoto. Na kama huwezi kuota ndoto, basi macho yako ya kiroho yamekufa. Watakiwa uje msalabani. Kila mtu lazima ataota ndoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuota ndoto hiyo ni sauti ya Mungu. Mungu anaweza kuamua kukuonyesha kitu ambacho kitatokea kesho. Hiyo haimaanishi wewe umekuwa nabii. Kwa hiyo watu wanarahisisha kuwa ni manabii manabii. Kwa sababu kuna mtu alikuja hazai akamtabiria utazaa mtoto wa kiume. Basi alivyomwambia hivyo kweli akazaa mtoto wa kiume, kumbe alibahatisha tu. Tayari alisema mimi ni nabii. Mama fulani nilimweleza akazaa mtoto wa kiume kweli. Sijui na nani niliota ndoto nikamweleza akatokea. Kwa hiyo mimi ni nabii. Kazi hii ni ngumu. Kazi ya nabii ni ngumu. Kazi ya nabii huwa ni kung'oa, sema kung'oa, sema tena kung'oa, kubomoa, kuharibu, ili kujenga na kupanda upya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Dunia yote inasema hiki kiko hivi. Nabii anasema hiyo sio hivyo, dunia yote mmekosea. Haangalii kwamba kuna watu wangapi ambao wanaamini hicho, anaangalia Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hii kazi, na hiyo kazi ya nabii inakuwa sio rahisi namna hiyo. Kazi ya nabii sio tu kutoa mapepo. Watu wanadhani nabii eti kazi yake ni kutoa pepo. Kila mtu anatoa pepo, mtu aliyeokoka. Hujapewa nafasi ya kutoa pepo, lakini kila mtu aliyeokoka anaweza kutoa nini? Kila mtu aliyeokoka anaweza kuponya wagonjwa. Kuponya wagonjwa haimaanishi kwamba wewe ndio nabii kwa sababu unaponya wagonjwa. Marko sura ya 16 kuanzia mstari wa 14 mpaka mstari wa 20. Biblia inasema waziwazi sana hapo. Marko sura ile ya 16. Watu wengi tu wanahangaika na ukimbizwa huko na kule, mimi nabii, mimi nabii, twende kwa nabii. Eti kwa sababu gani? Kwa sababu akiombea wagonjwa wanapona, mapepo yanatoka. Kutoa pepo na kuponya wagonjwa, hiyo sio kusema mtu akifanya hivyo tayari ni nabii. Hapana, nabii ni zaidi ya mtu anayeweza kuombea wagonjwa tu na kuponya. Kuombea wagonjwa na kuponya wagonjwa ni kitu kidogo sana katika imani. Marko sura 16 mstari wa 14, Biblia inasema baadaye akaonekana na wale 11 walipokuwa wakila, akawakemea kwa kutokuamini kwao na ugumu wa mioyo yao, kwa kuwa kuwasadiki wale waliomuona alipofufuka wafu. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa.
Na ishara zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Sema ishara zitafuatana na hao waaminio. Sema na ishara zitafuatana na hao waaminio. Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa. Wataweka mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapata nini? Afya. Wewe unahangaishwa na hawa watu kwa sababu ya uvivu wako tu wa kutokuamini maneno haya. Wewe unaweza ukatoa pepo, unanena kwa lugha, unaponya wagonjwa, unafanya kila kitu ambacho kimeandikwa hapo. Hizi ni ishara, ama hizi ni ishara kwa kila mtu aaminie, sio kwa nabii. Nabii ni zaidi ya kutoa pepo na kufanya hivi vitu vingine. Huyu ni mtu wa juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anatumwa kwenda kupambana na mataifa, anatumwa kwenda kuwarekebisha wafalume. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati dunia yote inaogopa na kusema tutakufa, tutakufa, hawa wanasema hapana, Mungu ni yule yule, anaweza kutuponya. Anatumwa kwenda kufanya mambo makubwa, kufanya mageuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu waliozoea kusema kunywa pombe sio dhambi, nabii anatumwa kwenda kusema kunywa pombe ni dhambi, na unapokunywa pombe itakupeleka jehanamu. Kunywa kidogo usilewe, unaambia hapana, kinyonge hakitaingia mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Faida za kuwa na Mungu katika fahamu zetu. Faida za kuwa na nani? Na Mungu katika nini? Fahamu zetu. Ukishakuwa na Mungu katika fahamu zako, Biblia inasema Mungu atakuwa pamoja na wewe ili afanye nini? Ili akuokoe. Ukikataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, umekataa kuwa na Mwokozi katika maisha yako, vita vitakavyokuja, shetani siku zote huwa haokoi. Kazi ya shetani, Yohana sura 10 mstari wa 10, Biblia inasema mwivi haji ila aibe, achinje na kuharibu. Bali mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Shetani siku zote hawezi kuja mahali fulani ili aweze kuweka uzima, hapana. Yeye anakuja ili kuiba, kuchinja na kuharibu. Basi ndio kazi yake. Kwa hiyo kisha kataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, Mungu anaachilia, anaondoka na kuacha. Na anapokuacha, shetani, vijana wanasema anatia timu. Na yeye akishatia timu, basi yeye huwa anaingia na majanga. Mara kichwa kinauma, mara mgongo si umefanyaje, mara kiuno hakiwezi, mara umepoza, yani shetani hana wema wa namna yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Utakubali kuwa na Mungu kuanzia leo katika fahamu zako? Utakubali kuwa na Mungu katika fahamu zako kuanzia leo? Yohana sura ile ya 8 mstari wa 28 mpaka 29. Yohana sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 29. Tunakuwaje na Mungu katika fahamu zetu ili Mungu akae pamoja nasi siku zote? Angalia jinsi alivyokaa na Bwana wetu Yesu Kristo. Yesu alikuwa anafanyaje? Yohana sura ya 8 mstari wa 28 mpaka 29. Yohana 8 mstari wa 28 mpaka 29. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa sifanyi neno kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka, sema naye aliyenipeleka, sema tena naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu. Hakuachwa peke yake kwa sababu gani?
Kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akawaambia, mtakapokuwa mmekwisha kumwinua mwana wa Adamu, yani mmemsulubisha msalabani, ndipo mtakapofahamu ya kuwa mimi ndiye, na ya kuwa siyafanyi haya, sifanyi neno lolote kwa nafsi yangu, ila kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninenavyo. Naye aliyenipeleka yu pamoja nami, hakuniacha peke yangu, kwa sababu nayafanya siku zote yale yanayompendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Unataka kuwa na Mungu katika maisha yako. Unataka kuwa na Mungu siku zote katika fahamu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wanataka kuwa na Mungu siku zote katika fahamu zao? Wangapi wanataka Yesu asiwaache siku zote? Basi jibu iko hapa. Anasema Baba hakuniacha peke yangu siku zote. Sema siku zote. Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kwa sababu nayafanya yanayofanya nini? Yanayompendeza. He was doing the God's will. He was doing things which have been praised God. Alikuwa anafanya mapenzi ya Mungu. Alikuwa anafanya mambo ambayo yalikuwa yakimpendeza Mungu. Huwezi ukawa unaenda kuiba halafu kadhani Mungu atakuwa pamoja na wewe. Huwezi kuwa unaiba zaka na unadhani Mungu atakuwa pamoja na wewe kwa sababu unaimba, kwa sababu unahubiri. Huwezi ukawa unapiga mke wako na unajua kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hauwezi ukawa unaenda kuzini na udhani ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na wewe. Hauwezi ukawa ni mtu ambaye ni mgomvi, ni mtu ana hasira, ni mtukanaji, ni mtu anatunga maneno, anatunga fitina, ni mtu ambaye hawezi kutii wazazi wake, ukadhani ya kwamba Mungu atakuwa pamoja na nani? Na wewe. Baba yangu hakuniacha siku zote. Sema baba yangu hakuniacha siku zote. Sema baba yangu hakuniacha siku zote. Kwa sababu siku zote, sema kwa sababu siku zote nayafanya yanayompendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote nayafanya yanayofanya nini? Yanayompendeza. Mambo gani ambayo unajua ukiyafanya yanampendeza Mungu? Do it. Unapofanya mambo yanayompendeza Mungu, unakuwa umefungua mlango. Haitoshi kusema Mungu ingia ndani yangu, Bwana niokoe, kaa ndani yangu, weka makao, Baba ninakupenda. Haitoshi kusema tu kwa maneno namna hiyo. Fanya mambo yanayompendeza nani? Mungu. Ukishafanya mambo yanayompendeza Mungu, unakuwa tayari umeshamfungulia Mungu kukaa katika maisha yako. Na kwa sababu alikataa kuwa na fahamu, kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu anasema niliwaacha wafate akili zao zisizofaa, wayatende asiyowapasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni watu wenye husuda, ni wasingiziaji, wasiowatii wazazi wao, wanaotunga mabaya, wanasema uongo. Ukishaona tu tabia hizo ambazo tumezisoma hapo ziko ndani yako, huhitaji hata kumuuliza mwingine au kusema eti Mungu na mimi hauko kwenye fahamu zangu. Ukishaona unafanya hayo, maana yake Mungu hayuko kwenye nini? Kwenye fahamu zako. Huna mwokozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalie jirani yako, mbona kidogo leo kidogo ana huzuni? Mwambie vipi? Neno linaingia. Muulize una Mungu katika fahamu zako? Muulize una Mungu katika fahamu zako? Hebu simama juu pale ulipo, waulize wawili wawili. Alafu Mwangalie usoni, mwambie una Mungu katika fahamu zako. Muulize mwingine, una Mungu? Mwangalie usoni, una Mungu katika fahamu zako? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasemaje? Anasemaje? Ni kweli. Bwana Ijumaa hatukuwa hivi. Bwana Ijumaa hatukuwa wengi hivi. Biblia inasema wala msiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watakatifu na kuonyana kadiri muonavyo zile siku inazidi kufanya nini? Kukaribia. Wewe Ijumaa ulikuwa wapi? Na Biblia inasema tiini kila jambo linaloamuliwa na watu kwa ajili ya nani? Ya Bwana. Sasa si tumeamua hivi Ijumaa tunakusanyika hapa tunamwabudu Mungu. Wewe ulikuwa wapi? Muangalie jirani yako, mwambie wewe ulikuwa wapi? Ulikuwa wapi? Anasemaje? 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 Mtakapokwisha kumwinua mwana wa Adamu, ndivyo mtakavyojua kwamba mimi ndiye, na ya kwamba mimi sifanyi jambo lolote isipokuwa ni lile ambalo Baba alinifundisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hapa napo ni pa muhimu sana. Sema hapa ni pa muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika mambo yote unayoyafanya ni lazima ufanye kama baba yako alivyofanya nini? Alivyokufundisha. Ukimpiga mke wako, baba hajakufundisha hivyo, si ndio? Ukiiba, baba hajakufundisha hivyo. Ukisema uongo, baba hajafanya nini? Hajakufundisha hivyo. Wewe nani aliyekufundisha? Nani aliyekufundisha kuiba? Nani aliyekufundisha kuwachukia watu? Siku zote mtajua ya kwamba mimi ndiye, na ya kwamba mambo haya yote siyafanyi kwa nafsi yangu, isipokuwa kama Baba alivyonifundisha ndivyo ninavyofanya nini, ndivyo na mimi ninavyotenda. Na Baba hakuniacha siku zote, kwa sababu siku zote nayafanya yale yanayompendeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiki ndicho ambacho kinakosekana katika maisha ya watu wengi. Kuna watu hapa ambao kila siku ni kufundishwa zaka, ni kufundishwa zaka. Sasa kwa tunafundisha zaka kila siku. Kuna mambo mengi sana ya kufundisha. Na sisi tumesha kufundisha, hutaki, si tunaendelea mbele. Unapolikataa neno la Mungu, umekataa kuwa na Mungu katika nini? Katika fahamu zako. Mimi hili nitatenda, hili sifanyi. Hili ninafanya, hili hapana. Unakataa kuwa na Mungu katika fahamu zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukishakataa kuwa na Mungu katika fahamu zako, Ibilisi anakuja katika fahamu zako, anazikalia. Na akishazikalia, unaanza kutenda yasiyokupasa. Na ukishatenda sio kupasa, ukipata vita, yeye anajiweka pembeni, unapigwa. Shetani huwa anawafundisha watu. Unaona hiyo fence, kata hapo. Yaani hapo ukishika ukuta unaingia, hata wakiukurupusha utapita hapo hapo. Unakata fence kweli. Unaingia, unavunja na dirisha, unaingia ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe nyumba iliyoingia kuna kamera, wamekuona ulivyoingia vizuri. Kwa kinachofanyika, wanapigana labda simu na mlinzi nje. Pale ulipopitia anakuja anapafunga. Halafu humo ndani unakutana watu wana mapanga. Halafu shetani anafanya nini? Anacheka, anasema sasa umekiona cha mtema kuni. Unapigwa, unakatwa shingo, cha huyu alituvamia. Unaenda polisi, yani huko ukifika tu polisi namna hii unafia kituo cha polisi.
Shetani anakufundisha kufanya ubaya, na ukishakamatwa yeye anafanya nini? Ana withdraw, anakuacha wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni binti unasoma shule, anakufundisha ni rahisi. Ni kuhesabu siku, ni kuhesabu kalenda. Unajidai unajua kuhesabu kalenda. Haya, unakuwa unachepuka chepuka na vijana. Na shangaa tu namna ulikosea kuhesabu kalenda, una mimba. Yeye anajitoa. Wewe ndio, kwani shetani ndio anakuja kukujibia nyumbani kwamba mimba ulipata wapi? Yeye alishanyanyua mikono, hayupo. Wewe ndio utajibu, wewe ndio utashindwa kusoma wewe mwenyewe, utafukuzwa shuleni wewe, yeye hayupo. Lakini mwanzoni alikupa mipango mizuri. Unaona? Ya kudanganya danganya kwamba wewe niko sokoni, niko wapi, kumbe uko na mambo yako. Siku mimba ikitokea ndio tutauliza, hii ndio sokoni? Hii ndio sokoni? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kukubali kuwa na Mungu katika nini? Katika fahamu zetu. Yeremia. Turudi kwa Yeremia sasa. Sema Yeremia na manabii wengine wote unaowaona walitumiwa na Mungu ni wale waliokubali kuwa na Mungu katika fahamu zao. Mtu yeyote anayekubali kuwa na Mungu katika fahamu zake, nini kinatokea? Yeremia sura ile ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza. Yeremia sura ya kwanza kuanzia mstari wa 4. Neno la Bwana likanijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nao utasema na kila neno nitakalo kuamuru. Usiogope. Sema usiogope. Sema tena usiogope. Kwa sababu hao, kwa sababu ya hao, maana mimi nipo pamoja nawe nikuokoe, asema Bwana. Ndipo Bwana akanyosha mkono wake akanigusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimetia maneno yangu kinywani mwako. Angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya nchi na juu ya falme, ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda. Tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize. Neno la Bwana likanijia mara ya pili kusema, waona nini? Nikasema, naona sufuria lenye maji yatokotayo, na mdomo wake unaelekea kutoka upande wa kaskazini. Ndipo Bwana akaniambia, toka kaskazini mabaya yatatokea na kuwapata watu wote wakaao katika nchi hii. Kwa kuwa tazama, nitaziita jamaa za falme za kaskazini, asema Bwana, nao watakuja na kuweka kila mtu kiti chake cha enzi mbele ya mahali hapa, mahali pa kuingilia mlangoni pa Yerusalemu, na kuzielekea hata na kuzielekea kuta zake zote pande zote, na kuelekea miji yote ya Yuda. Nami nitatamka hukumu zangu juu yao kwa habari ya uovu wao wote, kwa kuwa wameniacha mimi, wakifukizia uvumba miungu mingine, wakiziabudu kazi za mikono yao wenyewe. Haya basi, wewe jifunge viuno, ukaondoke, ukaambie maneno yote niliyokuamuru, usifadhaike kwa ajili yao, nisije nikakufadhaisha wewe mbele yao. Maana tazama, nimekufanya leo. Sema tazama, nimekufanya leo. Sema tena, tazama nimekufanya leo Kwa mji wenye boma. Sema kwa mji wenye boma na nguzo ya chuma na kuta za shaba juu ya nchi yote, juu ya wafalme wa Yuda na juu ya wakuu wake na juu ya makuhani wake na juu ya watu wa nchi hii. Nao watapigana nawe. Sema nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda. Sababu gani hawatamshinda? Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe. Haleluya. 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 Bwana Yesu asifiwe. Neno hili alikuwa tu ni kwa ajili ya Yeremia. Kila mtu ambaye anakubali kuwa na Mungu katika fahamu zake, ukishakuwa na Mungu siku zote, Biblia inasema Mungu anakuwa amekufanyia uzio, amekuwekea fence, amekufanya kuwa nguzo ya chuma na ukuta wa shaba. Ukuta wa shaba hauwezi kupenyeka hata kwa risasi. Ukuta wa shaba inabidi utafute sui mabomu ili kuangusha. Kwanza hakuna mtu anajenga ukuta wa shaba. Maana yake ni kitu gani? Mungu anakuwa amekuzunguka au amekuzungushia ulinzi ulio imara ambao hauwezi kupenyeka kwa namna yoyote.